Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu Amina binti Qasim. Nitawasomeeni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. An Said radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Saidi radhi Allah ziwe juu yake alisema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake akisema, man raa minkum munkaran, yoyote atakayeona uovu miongoni mwenu, falyughayyirhu, na auondoshe biyadihi, kwa mkono wake, fa in lam yastati, na akishindwa kuuondosha kwa mkono wake, fabilisanihi, basi na azungumze kwa ulimi wake, fa in lam yastati, na akishindwa kuzungumza kwa ulimi wake, fabiqalbihi, basi na achukie kwa moyo wake.
Halo ustazi, au tuazime shilingi 1000 tukanunue kamba. 1000. 1000 tukanunue kamba huko hakuna. Kufungia pale. Hapa mpaka kule. Tunafunga nini mkikubali? Shilingi ngapi kamba? 1000. 1000. Japo kamba kiasi. Kwa shilingi ngapi? Kwani ukumbuke kuna kamba huko nje. Huko ndani ndani. Wewe sheria za kwanza mbona kawa nazo? Shezinema. Box na kamba yale nitakufunguliwa.
Wadhalika adhafu iman, na huo ni udhaifu wa imani.
Anasema ustaz. Acha kuzifungua sasa hivi itakuwa.
Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nataka kamba baadaye na haitaki sasa hivi. Muda tutakuwa tunafungia kwa sababu zile box za zile zile zawadi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina langu Fatuma binti